Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Basi asanteni sana, tafadhali tuketi. Mheshimiwa Deputy President, waheshimiwa wote, Bwana Prime Cabinet Secretary, mawaziri, viongozi wetu wa dini, maaskofu mlio hapa, wachungaji, masheikh, wabunge, MCAs wetu, ndugu wananchi wa Lamu, hamjambo? Lamu, Bwana Yesu asifiwe. Lamu, assalamu alaikum. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa niwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kupanga na viongozi wetu wote wakiongozwa na gavana wetu Bwana Timamy na wabunge, ili tuweze kupata nafasi hii ya kipekee tuwe na ibada ya shukurani hapa Lamu, tukiwa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi ya uongozi na nafasi ya kuwa na siasa ya amani katika taifa letu la Kenya. Tumefika hapa ili tuweze kumshukuru Mungu kwa sababu sote tulienda katika uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita, na tukakubaliana ya kwamba tutafanya kazi ya uchaguzi bila chuki ya kikabila, bila migawanyiko ya kikabila na kwa njia ya amani. Mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Lamu kuwaambia asante sana. Asante sana kwa sababu mulipiga kura na tukahakikisha sote kama Wakenya ya kwamba tuweke historia mpya ya taifa letu la Kenya, kwamba sisi ni watu wangwana, sisi ni watu tumekomaa, tunaweza kupiga kura bila fujo kwa njia ya amani. Mimi nawashukuru sana. Ya pili, pia tulikubaliana ya kwamba nafasi ya ukabila tena haiko katika siasa yetu ya taifa la Kenya. Nawashukuru tena kwa sababu hata viongozi mliowachagua hapa Lamu mliwachanganya kwa jamii zote. Tunasema asanteni sana. Na ndio sababu hiyo tumefika hapa leo kwa heshima kubwa kwa watu wa Lamu, tuwaambie sisi sote tuliopata nafasi ya uongozi kupitia kwa kura zenu na kupitia kwa mpango ya Mwenyezi Mungu, mapenzi yake, tumekuja hapa kuwaambia asante sana kwa kura zenu, kwa kutuombea, kwa kupiga kura kwa amani na kwa kukomesha ukabila katika siasa zetu za taifa la Kenya. Asanteni tena watu wa Lamu, kwa niaba yangu binafsi, deputy wangu huyu, wale wote, governor, senator, wabunge, MCA, sote mliotupatia nafasi ya uongozi kwenu tunasema asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie kama kiongozi wa taifa ya kwamba nitaungana na hawa viongozi wote tuweze kufanya kazi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tutafanya bidii kuunganisha MCAs wetu, wabunge, maseneta, mimi na magavana, deputy wangu na wale wengine wote, mawaziri, ili tuweze kutekeleza majukumu yetu, kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tushughulikie mahitaji yenu ya maendeleo ili tuweze kuinua taifa letu liwe taifa ambalo sote tunajivunia kuwa Wakenya. That is our commitment and that is our mission.
Nataka pia niwashukuru viongozi wetu wote wa dini. Nimeona mashekh mko hapa, nimeona mabishop, wachungaji, pastors mko hapa. Asanteni sana kwa kuombea taifa letu la Kenya. Haya yote yaliyofanyika hayangewezekana kama sio Mungu. Tunawashukuru sana, na mimi nawashauri na nawaomba msichoke kuombea taifa letu la Kenya. Endeleeni kutuombea, endelea kuombea taifa letu la Kenya, tuombee amani na tuombee mambo mazuri ili taifa letu tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele pamoja. Mimi nimewasikiza viongozi wa hapa wamesema mambo ambayo yanahusu watu wa Lamu. Mimi nimekuwa hapa Pwani kuanzia juzi, na nilikuja hapa kwa sababu mambo ya maendeleo ya Pwani kwa ujumla na Kenya ni ya muhimu sana kwetu. Kuna mambo tulikubaliana na nyinyi wakati wa uchaguzi. Tulikubaliana ya kwamba sehemu hii ya Pwani, wakati tunashughulikia mambo ya Kenya, pia mambo ya Pwani yawe katikati ya ile mipango yetu ya kupeleka Kenya mbele. Nimekuwa hapa juzi kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hii Pwani itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Nimekuja Friday kuanzisha Dongo Kundu, kampuni ya kwanza kuanza mambo ya Special Economic Zone. Pale tumepata kampuni itaweka shilingi bilioni 25 kutengeneza kiwanda ya gesi, kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha ile taratibu tulio nayo, hasa mambo ya kukata miti na kutumia katika upishi kama kuni. Na ndio nimesema juzi, miaka 3 ijayo tutabadilisha, tuhakikishe ya kwamba kila homestead, kila mji, kila boma itakuwa na mtungi ya gas ambaye itapatianwa na serikali, ndio tukomeshe kabisa matumizi ya kuni ambayo inaathiri kina mama wetu, moshi, mambo yale madhara mengine ya magonjwa. Tumesema tunabadilisha mambo ya upishi wetu iwe tunatumia clean energy, na hiyo ni mpango tumeanzisha Ijumaa. Na mimi nataka niwatangazie wale wanafanya biashara chafu ya mambo ya gesi ya kwamba siku zenu zinahesabiwa, lazima mkomeshe hiyo biashara. Na tayari nimeambia wizara ambayo inahusika na fedha ya kwamba going into the next budget, katika budget inayofuata tutaondoa ile ushuru yote inawekwa kwa mambo ya gas, ndio tupunguze gharama ya gas, wananchi wengi waweze kutumia gas katika upishi, na tupunguze mambo ya kukata miti ambayo inatumika katika upishi katika taifa letu la Kenya. Vile vile nataka niwaeleze ya kwamba hiyo program ya Dongo Kundu ambayo tumeanzisha Friday, nimeambia wizara ambayo inahusika ya kwamba continuously mimi nitarudi pale tena baada ya siku 90, another 5 companies tunaanzisha, kwa sababu tunataka kubadilisha uchumi wa pwani tukibadilisha uchumi wa Kenya. Vile vile tuko na mpango ambayo tulikuwa tumeanzisha ikakwama barabarani. Friday nimerudi hapa tena tukasema ya kwamba wale wavuvi ambao wameathirika na mambo ambayo yanaendelewa katika ocean yetu hii ni lazima tuwasaidie, na nimesikia hata hapa kwenu mumesema wakati port ilijengwa hapa, wale beach management committees, hasa wale wavuvi wamepata mapato yao Athirika kwa njia moja ama nyingine. So Friday tumetoa shilingi milioni 320 kuwapatia wale wavuvi watafute alternative livelihoods. Leo hapa Lamu tumekuja na shilingi milioni 50 ya hawa beach management committees ya hapa Lamu, na hiyo ni awamu ya kwanza. Nitarudi hapa tena mpaka tuhakikishe ya kwamba wale watu wote ambao wamepata matatizo ya uvuvi kwa sababu ya hali mazingira na mambo mengine tunawashughulikia. So Mheshimiwa Senator, ulikuwa unasema wale watu wamehangaika, niko na majibu yako na niko na majibu yao. Leo tunaenda pale baada ya hii mkutano, na tumepanga karibu shilingi bilioni 3 ya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba wale wavuvi wote, na tunataka tuwasaidie ili wawe na mbinu mpya, wawe na vifaa mpya, tuhakikisha kwamba ile rasilimali tuko nayo hapa katika bahari tunaitumia kukuza uchumi wetu na kuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha. Hapa Mkowe pale kwenye port tumekubaliana ya kwamba hapa tunaweka fish port ambaye itatusaidia mambo ya processing, mambo ya kuongeza dhamana ile samaki tutatoa hapa baharini. Tayari nimetangaza Friday ya kwamba fish landing ports, fish landing facilities tutaweka Mkowe, tutaweka ingine hapa Kipini, tutaweka ingine kule Ngomeni, tutaweka ingine mahali inaitwa Kichwa cha Kati, tutaweka ingine Liwatoni, tutaweka ingine Likoni, Gazi mpaka Vanga, ili tuhakikishe ya kwamba wavuvi wetu wote wanapata facilities, wakivua samaki baharini wawe na usaidizi ya cold rooms, wapate mahali ya kuland hiyo fish, tufanye processing, tuwasaidie ili samaki zisiharibike, na tuwe na mpango wa soko kuhakikisha kwamba samaki zetu zinafika sokoni na zinashughulikiwa kwa njia inayofaa. Nimeketi chini Thursday mwaka huu, wiki iliyopita, huyu Timamy alikuwa pamoja na mimi na governors wote wa Kenya, na tumekubaliana kwanza, governors 5 wa hapa Pwani tumekubaliana ya kwamba tuko na budget ya shilingi bilioni 3.5 ambaye tutashughulikia mambo ya uvuvi kati ya kaunti hii ya Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa na Kwale. Na tumekubaliana ya kwamba watafanya kazi pamoja na wizara ya Salim Mvurya na wale wengine kuhakikisha ya kwamba mambo ya uvuvi haiendelei vile imeendelea miaka hii yote, tunaibadilisha iwe ni uvuvi wa kisasa na iwe inatuletea mapato ya ajira, mapato ya chakula na mapato ya pesa wakati tunaendelea na mambo ya processing. Tumeelewana? So we have a comprehensive plan on how we are going to turn around the blue economy in our coast region. And as I have said, we are going to develop a landing site here in Mokowe, in Kipini, all the way to Vanga, to ensure that we give facilities to our fisher folk to ensure that we can develop fishing to the next level. Vile vile tumekubaliana ya kwamba mambo ya port, wakati tunapanga mambo ya uvuvi, we have a budget to ensure, na tumeweka hiyo katika budget yetu beginning June, kuhakikisha kwamba we turn around mambo ya fishing. Kwa hivyo wale wote ambao mko katika hiyo sekta, our beach management committees, pia tumesema tunataka tuwasaidie ili pia Muwe na cooperative mahali mnaweza kufundishwa, mahali mnaweza kupata pesa ya kuendesha biashara zenu. That is the commitment we are making as the government of Kenya, and I am going to work with all counties to make sure that we develop the facilities as we have promised. Hiyo Alhamisi pia tulikuwa na hawa magavana na tumeketi chini tukakubaliana ya kwamba kila kaunti watatoa shilingi milioni 100 na serikali ya kitaifa itatoa shilingi milioni 100. Tumeweka karibu bilioni 10 kuhakikisha ya kwamba tunaondoa brokers na cartels wale wanasumbua wakulima wetu. Kama ni wakulima wa Biksa vile mumesema, wakulima wa simsim, cashew nut, korosho, yale wakulima wote ambao mnasumbuliwa na hawa mabrokers, wale wa watermelon, watu wanakuja hapa wanasumbua nyinyi, wananunua kwa bei ya chini, wanaenda kuuza bei mahali pengine. Sasa tuko na jawabu ya hawa mabrokers na makateli. Tumekubaliana na huyu Issa Timamy, tunaweka hapa Industrial and Aggregation Industrial Park ambaye mtatumia kukusanya mazao yenu yote. Tutawasaidia pale na cold rooms, mahali mnaweza kuweka store, mnaweza kungojea, mnaweza kupanga biashara yenu. Wale watu wanunuzi wakikuja, kama hawana pesa ya kutosha ile mazao yenu, mnawaambia mnaweza kurudi kesho, tutawawekea kwa fridge, mrudi kesho mkiwa na pesa ya kutosha. Kama hamuna pesa ya kutosha, mrudi next week, hakuna kitu itaharibika. Tunaelewana? Sasa hawa watu vile wametupangia miaka yote, safari hii tumewapata na sisi sasa tutawapangia. Tunaelewana jameni? We are going to develop an industrial and aggregation park in every county. And I have made the resources available from the national government. I expect every governor to make counterpart resources available so that we can develop the aggregation and industrial parks to ensure that we eliminate cartels and brokers who are taking advantage of our farmers by making sure that we provide the infrastructure for cold rooms, for organized sale, for bulk purchase, to ensure that wakulima wetu wote wanapiga hatua ya kwenda mbele na hakuna broker anasumbua wakulima wetu. Na mimi nataka nimshukuru gavana wenu kwa sababu tumekubaliana, amesema vile nitaweka milioni 100 hapa Lamu, na yeye pia ataweka milioni 100, tuhakikishe hiyo kazi inaenda mbele. Na ikihitajika pesa ya kuzidi hapo, we will continue to invest until we make sure that all our farmers are protected and we ensure that all our farmers get the benefit of their sweat. Nimewasikiza kwa makini mambo ya ardhi na mmesema vizuri. Mimi nilikuja hapa Lamu 2014, kulikuwa na matatizo makubwa sana. Nilikutana na viongozi wenu juzi, niliwaita kule Mombasa, tukaketi chini na wao, na niliwaahidi ya kwamba nitatuma Profesa Kindiki, waziri wetu ambaye anahusika na mambo ya usalama, amekuja hapa, mumeongea na yeye. Nimetangaza juzi ya kwamba tunaweka bilioni 20 ingine kusaidia askari wetu wawe na vifaa ya kutosha ya kupigana na wahalifu na wakora na magaidi, tuhakikisha kwamba tunaweka usalama katika taifa letu la Kenya. Saa hizi kuna operation kubwa inaendelea kule North Rift kwa sababu wale wajeuri bandits ambao wametuzoea, mimi nimewaambia safari hii hakuna mtu ataruhusiwa kutembewa na bunduki hata anachunga ng'ombe. Kila mtu atafute fimbo aende achunge ng'ombe. Mambo ya bunduki ni ya askari. Na vile vile mimi nataka niwahakikishie watu wa Lamu ya kwamba hata ingawaje bado tuko na matatizo madogo ya terrorism hapa na pale, we are making a comprehensive plan. Juzi last month nilikuwa Mogadishu, tumeketi chini na marais wa frontline states, Tumekubaliana vile tutakabiliana na hawa magaidi na tuhakikishe ya kwamba usalama sio tafadhali, usalama ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Vile vile, wakati nilikuja hapa Pwani, niliwaahidi ya kwamba nitapanga mambo ya matatizo ya ardhi tuyashughulikie na tuyamalize. Katika bajeti yetu mkiona ya mwaka ya kuanzia mwezi wa 6, tumeanza kuweka pesa ambayo tutatumia ili tufanye ile mambo ya absentee landlords na ile matatizo mko nayo hapa ya mambo ya ranches. Hiyo mambo yote we will make sure ya kwamba kama kuna mtu ambaye anapaswa kulipwa tutamlipa, na tuhakikisha kwamba ile ardhi inapatikana, ndio tuwagawie wananchi, kila mtu aishi na kipande chake akiwa na title deed, na tuheshimu mali ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Hiyo mpango iko katika mipango yetu tayari, na tutahakikisha kwamba we sort out the land issues because we committed ourselves that we are going to solve the issue of absentee landlords and the whole question of land in the Coast Province so that we can move the country forward without any encumbrances na matatizo yale yako katikati hapo. Mambo yale mengine yote tutaongea na hawa viongozi, tutapanga vizuri, msikuwe na wasiwasi. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Lamu. Mwendelee kukaa kwa pamoja, muungane kama Wakenya. Mimi nitahakikisha ya kwamba hakuna mtu atabaguliwa. Mimi nitahakikisha ya kwamba hakuna constituency itabaguliwa. Captain Ruweida, usikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine wale walipiga kura namna hii, sijui walipiga kura namna gani. Wakenya wote wanalipa ushuru, na mimi nitahakikisha kwamba tunashughulikia Wakenya wote bila ya ubaguzi. Hapa Muthama amesema ya kwamba yule contractor H Young amekwama. Huyo contractor nipatie kama wiki 3-4 hivi atakuwa hapa kumaliza hiyo sehemu ya barabara iliyokwama. Ni vile alikosa pesa kwa sababu mambo ya ile handshake, pesa ilienda kwa BBI, ingine ikaenda kwa Azimio, ingine ikakwama huko, na sasa ndio mambo yakaenda vile yalivyokwenda. So don't worry, mimi nataka niwahakikishie pia watu wa Lamu East. Mi naona Sharif alitengeneza handing over notes mzuri akapatia Ruweida kwamba kuna barabara Kitangawani imebaki mpaka Kizingitini. So relax, tutawatengenezea hiyo barabara, usikuwe na wasiwasi. Vile vile mambo ya shule ya Technical Training College, Waziri Machogu yuko hapa. Mambo ya hii college uende uhakikishe na unipatie ripoti baada ya wiki 2-3, uniambie imefanyika nini. Na hata kule Lamu East, mimi nataka ile Technical Training College nilikuja pale pia iwe imekamilika, na kama hakuna vifaa ya kutosha mueleze waziri so that tuweze kupanga vile watoto wetu hapa watapata nafasi ya kusoma mambo ya ufundi, mambo ya teknolojia, ndio tuwapange na mambo ya ajira na mambo ya kusukuma maendeleo katika taifa letu la Kenya. Hapa katika poti yenu mimi natembea pale leo kwa sababu tumeweka pesa bilioni mabilioni nyingi, almost 56, 57 billion. Nimetuma for the last one week waziri wa transport ambaye anashughulika na hiyo mambo, huyu bwana Murkomen amekuwa Ulaya, amekuwa ughaibuni kwa sababu tunapangia mambo ya poti yenu ya Lamu. Amefika leo asubuhi. Moses Kuria nimempandisha ndege leo, anaenda kufuatilia mambo ya biashara, mambo ya investment ya Lamu Port Ya port yetu ya Mombasa, kwa sababu tunaamini ya kwamba ile pesa karibu bilioni 30 tunapata kwa hii mambo ya port, tunaweza kuongeza mara tatu tupate bilioni 100 kila mwaka kwa hizi ports tukipanga vizuri. Kwa hivyo nyinyi watu wa Lamu, mimi nataka niwahakikishie hii port ya Lamu kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa na waegezaji ambao watatusaidia katika kufanya kazi hapa Lamu. So we are working round the clock both to commercialize Lamu Port and also to expand activities in the port of Mombasa because it is important for the economy of our country. Hiyo mpango yote mutayaona hivi karibuni. Pengine mwenyewe mimi nitaenda, nimetuma Moses atangulie kwa sababu we want to consolidate our position as a country. In the last one month nilituma waziri wetu wa mambo ya biashara, ameenda Egypt, ameenda South Africa, alikuwa Komoro, alikuwa Uganda, alikuwa Angola, kwa sababu tunataka kupanua soko ya kimataifa kwa mazao yetu kama Wakenya, kwa sababu hapo ndio biashara hii kilimo yote na biashara zote tuyaunganishe, soko ya kitaifa na vile vile soko ya kimataifa, ndio tuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu. So ninyi nyote mjue ya kwamba hatuna nafasi ya kupoteza na siasa ndogo ndogo na ugomvi kidogo kidogo. Tunataka tuungane, tushirikiane, tujenge Kenya pamoja. Tuko na barabara pia ambaye tumejenga kutoka hapa Lamu kwenda Garissa na baadaye mpaka Isiolo. Hiyo barabara ambayo ilijengwa hapa ilijengwa barabara ya murram. Mimi nataka niwaambie hiyo barabara tutabadilisha iwe ni barabara ya lami. Hakuna vile barabara ya murram inaweza kutoa mambo kutoka poti ya Lamu mpaka ifike dunia hiyo nyingine. It's not possible. So nimemwambia waziri hiyo barabara mubadilishe, and you have my clear instructions on what to do. Hiyo barabara tutabadilisha tuweke barabara ya lami, na tuhakikishe ya kwamba aside from that road, pia special economic zone ya hapa Lamu tunaishughulikia, tuhakikishe ya kwamba vile tuna develop Mombasa ndivyo tuna develop Lamu Port, na tuko na soko kubwa ya Lamu Port kwa sababu tunataka kuunganisha Lamu na South Sudan pamoja na Ethiopia vile ilikuwa imepangwa as a Lapsset corridor. So we are all focused in that direction. I just want to give you my commitment, niwaeleze kama watu wa Lamu ya kwamba hiyo mambo yote tumepanga kwa manufaa yenu, na tuhakikisha kwamba hii Lamu inashughulikiwa na inajumuika na Kenya katika kuboresha mambo ya maisha ya watu wa hapa. Pia nimemwambia watu wa Lapsset, vijana wa hapa Kwale, vijana wa hapa Lamu, masomo yao kwa mambo ya bandari, mambo ya uvuvi, yale mambo yatahitajika hapa kwa port iko chini kidogo, na we are going to provide scholarship every year. We are going to spend, and I want my MCAs, wabunge na county government mketi chini ili mtupatie wanafunzi. Tumesema tutaweka milioni 50 kila mwaka katika scholarship ya vijana wa hapa Lamu waweze kupata elimu na ujuzi, na hata katika Technical Training College ya hapa Lamu West, Technical College ya kule Lamu East, tunataka kuingiza masomo ya mambo ya bandari, mambo ya uvuvi, mambo ya logistics, ndio tuhakikisha kwamba vijana wenu are empowered so that they can take charge of the activities in Lamu Port and in our special economic zone here in Lamu County. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Hiyo ndio mambo ambayo inatufaa tushirikiane kama viongozi. Mambo haya mengine Ni mambo yamepitwa na wakati. We want to be united, we want to be focused, kwa sababu dunia ingine ile yote haitungojei. Watu wanapiga hatua ya kwenda mbele. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya maandamano, wengine wakipanga mambo ya kupiga hatua ya kwenda mbele. Tutabaki nyuma and we will not do that. Tumekubaliana? So watu wa Lamu, mimi nimefurahi sana kufika hapa nyumbani. Vile mumesema, tumepata maombi hapa Lamu West. Maombi haina mwisho, tutakuja tena maombi ingine Lamu East ikipatikana mpango, mupange. We will come here and we will come here so many times tuhakikisha kwamba we harmonize, we create, we consolidate and we ensure that we move together. Kwa hivyo asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Lamu. Bado tuko na shughuli ingine kule Port na bado tuko na wageni wengine kule Nairobi. Ile kitu mimi nitawahakikishia ni kwamba Lamu itakuwa katikati ya mipango yetu kama serikali ya Kenya. Hata kama ni Lamu ni kaunti ndogo, hiyo ndogo ni Kenya, na ni lazima tupangie vile tunapangia ile Kenya ingine. Tushirikiane, tuweke amani, tuweke umoja, tuweke undugu na tuhakikisha kwamba tusijishughulishe na siasa ya migawanyiko ama mirengo ama ukabila. Jameni, mimi nawaomba kwa heshima, sote, mbali na majamii zetu, mbali na dini, sote sisi ni Wakenya wa taifa moja na tuko na Mungu mmoja ambaye tunamwabudu. Tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Asanteni sana watu wa Lamu, tunawapenda sana, tunawatakia heri. Ndugu zetu Waislamu wamekuja kuabudu pamoja na sisi. Nafikiri itakuwa vizuri nimuulize Sheikh Abubakar Shekue akuje ili pia atupatie ama atuombee dua. Karibu Sheikh, tuombee. Basi Lamu, asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu awajalie. Thank you very much. God bless you.